TV. Leo ni siku ya utambulizi wa kitabu, ufunguzi naweza nikasema launching ya kitabu cha Mtoto wa Zamaradi Mtetema ambaye anajulikana kwa jina la Juju. Zamaradi, hongera kwanza.
Asante sana.
How do you feel kuna mtoto wako amefika nafasi hii ambayo unaiona leo unaishuhudia kama mzazi?
Namshukuru Mungu. Yeah.
Kwa vile ambavyo ulikuwa unamuona, ulikuwa mtoto ni ndoto ya muda gani labda?
Alivyokuwa na miaka 7 8 hapo ndo alianza hii kitu. Na sio kuanza kwa sababu aliandika tu kitu. Akaniambia tu kwamba mama, nataka niandike kitabu. Nikamwambia andika, akawa ameandika akaniletea, lakini sikusoma chochote. Kwa hiyo mwaka huu mwezi, nadhani mwezi huu uliopita nadhani, akaja akaniambia, but mami, niliandika kitabu and you didn't read. Nikamwambia hebu leta nikione. Alivyokileta nikaona aisee, kuna vitu ambavyo nimeviignore lakini vina maana kubwa sana. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia listen, nakuahidi nitakufanyia kitu kama utamaliza chapter nyingine zote. Akaenda akakaa ndani ya dakika 20 nyingi, akaniletea the remaining chapters akiwa amezipanga, ameandika, kwa sababu hata kwenye kitabu ukiona kila hata upangaji ni yeye mwenyewe, yani kwamba chapter fulani nini. Tulichokifanya ni kutoa kwenye maandishi ya mkono kuweka kwenye writing. Kwa hiyo kila kitu ni yeye kwa 100%. Nikaona I say I don't have to leave this thing iende bure. Kwa hiyo nikafanya nilichokifanya na leo ndo mnakiona kitabu kiko hapa.
Ilikuwa rahisi kwako vipi kuweza kuchukua au kupokea kile ambacho mtoto alikiandika, kwa sababu most of wazazi wamekuwa haiwi rahisi kwao kukubali kile ambacho mtoto wao anafanya, na most ndio unaona wanasema subiri ukue kwanza ndio ufanye kitu fulani. Kwako ilikuwa rahisi vipi?
Kusubiri kukua kumechelewesha wengi sana, kwa sababu kuna maana ya mtoto kupewa kitu ndani ya umri ambao amepewa. Kwa nini afanye kile kitu katika umri huu ambao yeye amepewa? Ana miaka 8 ameweza kuandika alivyoandika na vina make sense. Kwa nini subiri mpaka aje afike miaka 20, 25 kama ni kitu chake ambacho ana uwezo wa kukianza kukionyesha kwa mapema zaidi? Kwa hiyo mimi sio mfuasi wa kusubiri kukua. Mimi ni mfuasi wa kusema kama muda, yani hakuna muda zaidi. Na wala yani mtu pale ambapo ana kitu mwache aonyeshe ndani ya umri huo, kwa sababu ataenda anakuwa nacho. Mfano leo nimemfanyia hiki kitu kwa kumsaidia kuprint na kupublish, ina maana inampa moyo zaidi, ana uwezo wa kuandika zaidi. Kwa hiyo wakati anakuwa atakuwa na talent yake, atakuwa na kipaji chake, na huenda kikakua zaidi ya hapa ambapo tunaona. Yani the more anakuwa, the more ikawa the best.
Juju ni mtoto mdogo sana, naamini kuna vitu ambavyo huwa anaviangalia na kuna watu labda anawaangalia ambao wanamuinspire. Ameshakwambia labda kuna mtu fulani ananiinspire kwa kile ambacho anakifanya labda?
Kiukweli hatujafanikiwa kuongea hayo. Sijajua bado role model wake ni nani. Yeah.
Niliona comment baadhi ya watu wakisema kuwa ni comment nzuri, naweza nikasema kwa kile ambacho mimi nimeona. Wengine wanasema kuwa marehemu Ruge Mutahaba bado anaishi kwa sababu ya jinsi ambavyo mtoto alivyo genius. Comment kama hii na kwa jinsi ambavyo unamfahamu Ruge Mutahaba, unadhani kuna ukweli kwa kile ambacho kinasemwa?
I don't know, unajua watu ndio wanasema, na kama watu wanasema ina maana nawaachia watu, wao ndio wanajua zaidi, wao ndio wanaona. Ni ngumu sana mama kumzungumzia mtoto wake, au ni ngumu sana mtu wa ndani kuzungumzia chake, atakizungumzia katika namna ya ndani, lakini mtu wa nje anakiona katika namna yake anavyoiona. Kwa hiyo mimi naheshimu hilo, na ni baba yake mwisho wa siku. Kwa hiyo kama anafuata footsteps za baba yake pia sio mbaya, lakini naamini naye ana njia ya kwake ambayo ipo, na ndio hii ambayo ameanza kuionyesha. Of course baba yake alikuwa the best, lakini na yeye ana kitu chake, mimi nina kitu changu, wewe una kitu chako, kila mtu ana kitu ambacho anacho yeye binafsi. Yeah.
Okay, ushauri labda kwa wazazi ambao hawafuatilii watoto wao kama vile ambavyo unaona wewe unafuatilia na unaona jinsi ambavyo unapambania watoto wako kwenye nafasi mbalimbali. Kitu gani unawaambia wazazi ambao wa mtaani labda ambao wako sehemu mbalimbali naweza nikasema?
Tuwe karibu na watoto wetu, hilo tu. Sio kwamba mimi ni fundi wa kulea, sina ufundi wa kulea. Namshukuru Mungu sana kwanza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto huyu na watoto wangu wote wengine, lakini tujitahidi zawadi hizi ambazo ametupa Mungu tuzilee katika nafasi ya kuzithamini na kuonyesha Mungu kwamba hiki ulichotupa ni cha thamani. Maana yangu ni moja, to pay attention kwenye vitu ambavyo kila mtoto ana kitu chake, kwa sababu kila mtoto amekuja na kusudi lake duniani, lakini lile kusudi tusiliache liende. Kama kuna kitu unakiona kwa mwanao, basi kifuatilie, mfanye aone kwamba hiki ni kitu ambacho natakiwa nikifanyie kazi. Lakini kukifuatilia unakifuatiliaje kama hauko naye karibu? Kwa hiyo tuwe karibu kwanza, tu pay attention, tujue vitu gani ambavyo anavyo. Atajaribu hiki, atajaribu kile, lakini mwisho atadondokea pale ambapo anastahili kuwepo. Kwa hiyo tuwe karibu na watoto wetu, tuwafuatilie watoto wetu, na tunapogundua vitu tusiviache viende, tusiishie tu kuongea fulani unajua na hiki na hiki. Tuwafanyie kazi ili kuweza kujenga generation nzuri zaidi baadaye.
Zamaradi, hongera, una watoto watatu na sisi wa Mbeya unajua tumeangalia angalia tukaona mashallah kuna mwingine anakuja. Hongera.
I'm expecting, yes, alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
Zamaradi, wewe ni mtu ambaye kwenye Instagram una followers wengi sana, lakini maisha yako sio ya drama au ya kiki kama wengine ambavyo wanaishi. Ni jinsi ambavyo umejiwekea wewe kama wewe au ni vipi ikoje?
I don't know, man. Nafikiri nimshukuru tu Mungu kwa sababu kweli sina kiki hizo, sina drama hizo, lakini labda watu wanafuata lifestyle, wanafuata vitu vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo nashukuru tu.
Kuna vitu ambavyo unaposti sana kwenye Instagram account yako, kila ukiposti una inspire watu wengi sana. Ile kitu ambacho unakifanya ni kwamba ni maneno ambayo unatoa sehemu au kuna sehemu ambayo una copy, unajua ile kuna copy na paste alafu una translate.
Na kila siku nasemaga hili swali nalijibu zaidi ya mara ya tatu, ni kwamba watu wakisema na wakiuliza hilo swali huwa najiuliza kwani maneno yangu yana ukubwa kiasi gani? Kwa sababu kwangu naonaga naandika tu kwa hisia, naandika tu pale ambapo na feel kuandika. Lakini mtu anavyolipokea na kuona kwamba hiki kitu umekopi sehemu, naanza kuyawaza maneno yangu katika uzito, kwamba huenda kuna kitu kizito sana ambacho mtu anahisi hakiwezi kufikirika katika akili ya kawaida. Kwa hiyo hiyo inanipa moyo na inanipa nguvu na inanifanya nimshukuru Mungu zaidi. Lakini I don't copy paste, sijawahi katika maandishi yangu yote. Yani sijawahi sana sana, utaona tu caption zangu zinatembea. Yani utakuta fulani amerepost, hivyo, lakini I don't do that. Ni vitu vyote ambavyo vinatoka kichwani. Nafikiri napenda kuandika, lakini nimefeli kutoa kitabu.
Okay, kitendo cha Bongo Movie sasa hivi kupotea, watu wanasema kwamba zimepotea na watu wanadili sana tamthilia. Hii ikoje kwa upande wako? Ni kwamba movie ndio hivyo hazina soko au vipi?
Hilo swali naomba nilijibu siku nyingine kwa sababu ni pana sana na litatulia muda wetu mrefu sana. Ni swali la kukaa na kujadili kwa upana. Japo tamthilia zinafanya vizuri, yes, lakini yani kushake kwa Bongo Movie kuna mambo mengi ndani yake. Yeah.
Okay, nimemwona JB hapa, ni mtu ambaye umefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Kuna siku ulifanya interview ukasema kwamba ni mtu ambaye umepitia naye mengi sana kwenye masuala ya kushuti nini, ni mtu ambaye kama ana changamoto zake. Tunajua kila mtu ana changamoto zake. Je, JB ni mtu wa aina gani kwako wewe?
JB ni kaka, JB ni mtu ambaye nimeishi naye vizuri, japo kuna kipindi tulikuwazana na tulikuwazana kwa sababu ya kazi, sio kitu kingine chochote. Nakumbuka wakati naongelea filamu, kwa hiyo kuna filamu yake akaelewa kwamba nilichokuwa nafanya ni kazi, kwa sababu sikumcriticize yeye, na mimi I don't do criticizing watu, kwa sababu binadamu kama binadamu, kila mtu ana mambo yake na hutakiwi kuingilia personal issues, lakini nilichokuwa nakifanya ni kazi, kuangalia hii kazi mbona ipo kama hii na hii. Kwa hiyo ilimkera, lakini tulielewana na tuko vizuri sana na JB. Yeah.
Kuna kipindi fulani ulikuwa na mkanganyiko fulani hivi na Hamisa Mobetto na mambo yakaenda hivi na hivi na hivi, lakini kwa sasa hivi
Sio mahala pake. Leo tuko kwenye uzinduzi wa kitabu na ningependa tuzungumzie kitabu na mtoto. Yeah, asante. Subiri nikusogezee kiti mbele. Sorry. Sogea.
Juju,
Hapo unaonekana au simame? Asimame hapa anaonekana. Asimame. Simama.
Jina langu ni Juju Ruge Mutahaba. Asanteni wote mmekuja kwenye launch ya kitabu changu. Nimeandika hii kitabu kwa sababu nilitaka watoto na wakubwa wajifundishe kama life lessons. Nimeandika kitabu kwa sababu it lasts longer than maybe a radio station or a TV show. Maybe a TV show can be there for one day and the other it's gone. I hope my book affects all kids and grown-ups will really Really nicely, and I hope you all like it. Thank you to ASAS for supporting my book, and thank you to my mom for publishing and printing my book. Thank you to Japhet for preparing my book. And thank you to my teachers who teach me all these things so I could be here right now. And thank you to all of you for coming. And thank you to my dad for supporting me through this whole thing.
Na nadhani mmemsikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe na kilianza kama utani tu, kwa sababu alikuwa anasema labda yeye mwenyewe aseme hii ndoto ilikuwa ndani ya muda gani, au ulianza hii ndoto ukiwa na muda gani. You can tell them.
Niliandika chapter 1 nilipokuwa miaka 7. When I showed my mom, kaniambia niandike more, alafu I publish it and print it. And then nimeandika more. But then one day I lost the book that I was writing on. And then when I was not long ago, I was still this same age, 8 years. And I found the book and I wrote more and I wrote more and more chapters. And then my mom helped me to print it, publish it, and everything.
Thank you.
Thank you.
Na okay, asanteni sana. Kama ambavyo mmemsikia, ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe na from the beginning to the end, na ikanisukuma mimi kama mzazi, kwa sababu watu wengi wana talent na wana vitu vingi ambavyo wangependa kuvionyesha, lakini mara nyingine sisi wazazi tunakuwa tunavirudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine, kutokana na either kuto pay attention kwenye vipaji vyao au kuvichukulia tu poa. Kwa hiyo kitu ambacho nimeamua kufanya mimi kama mama, mimi kama mzazi, ni kuamua kuifanyia kazi zaidi ndoto yake ili iweze kutimia. Na naweza nikasema kwamba kama ambavyo tumeweza kufungua milango, basi huu mlango tuliofungua ukawe ni mlango wa heri na baraka na mafanikio kwake na kwa ndoto ambayo ameianzisha. Kiukweli, kwa dhati kabisa nimshukuru sana Majid, Mr. Majid kwa kuwepo hapa. Hii kwangu ina maana kubwa kwa sababu pamoja na kwamba ni kitabu, lakini ni watu ambao ni partners wangu kwa muda mrefu sana. Nazungumzia CRDB Malkia kupitia Malkia account ambao pia wameniwezesha.
Mr. Raso na mama na waandishi wa habari, habari asubuhi. Hii siku ya leo nadhani ni mara chache sana, nadhani kama sikusahau kwa hapa ni ya kwanza kuhudhuria ufunguzi wa kitabu ambacho kimeandikwa. Nikimwangalia Raso, I think he's around maybe 8, 7, 8, 9. To me is a big surprise. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwanza kumpongeza mtoto, lakini kuwapongeza wazazi kwa kuwa na kijana mwenye maono. There is always a need to say a vision. Nadhani kila mmoja aliyeko hapa kuna time alikuwa mtoto. He has a visions. Na talent, kila mtu ana talent tofauti. Lakini putting a vision in writing is different. Tumekuwa tunanazo kila siku za kwetu. Sasa Raso anachokifanya leo ni jambo ambalo itakuwa ni historia kwetu. Lakini the message ambayo iko juu, even before the content, it says change your world, change your world. Mara nyingi we are who we are because of many things. Lakini life is a journey. Na nikipata message ya mtoto ambaye ameona mbali zaidi, ni mafundisho mazuri makubwa sana, sio kwake peke yake, lakini kwa wazazi zaidi.
Ambao sisi wote ni wazazi. Kila mtoto ana maono. Ukiwa mzazi, you have to look back. Ukiwa mtoto na ulikofika. Think about your journey. Ajiulize maswali kwa kwanza. Have you ever thought about your life? Do you know your destiny? Sasa kitabu hiki kwa kusema badili dunia yako, maana dunia hii pamoja tupo, kila mtu anaishi tofauti, kazi tofauti, lakini kwa misingi sahihi inayosema behavioral na culture. Na ameongea vizuri sana pale chini, nimesoma kama sikosei somewhere hapa. Amesema hii kitabu ni kitabu ambacho kimeandikwa mtoto mdogo, lakini with intention ya kumotivate, lakini kuchange culture. Unaposema viongozi wanaanza, sio lazima uwe kiongozi ukiwa mkubwa. Huyu ameonyesha njia. Kitu kikubwa ambacho tutakufanya sisi kama wasomaji ni kusoma zaidi kitabu hiki. Lakini kipaji chake ni kikubwa. Ameanza na kitabu kidogo kwa kupitia kwa wazazi na ndugu na marafiki kama sisi, tuendelee kumpa mawazo na kumjenga zaidi ili atoe vitabu vingine vikubwa. Kwa nichukue fursa hii Raso kupongeza sana SB5. Hongera sana kwa kuja na mawazo mapana, na umesema umeandika mwenyewe. Hata sisi tunaamini umeandika mwenyewe kwa sababu umeshatuhakikishia. Lakini mama nimpongeze kwa kusikia wazo la mtoto na kuja kuliboresha kwa maana ya kuliweka public. Watu wengine mlikuwa mnajisomea nyumbani tu, kila siku mnamwandisha vitabu tu mnakaa navyo, lakini kitabu chake ni fundisho, kitakuwa fundisho kubwa sana kwa watoto wetu. Kwa kauli mbiu tu ya kitabu, unapokuwa na mtoto uanze kufikiria maisha yake baadaye yatakuwaje, wakati unafikiria, lakini umjengee taswira yeye kufikiria maisha yake mwenyewe, na ndicho kilichoandikwa kitabu hiki. Mimi nipo karibishwa kuja kwenye shughuli hii, nilijua ni mkubwa sana, sijua maybe yuko miaka 15, sikujua kama mdogo kiasi hiki, na sikuwa najua kama atoa kitabu kizuri that level. Kwa hiyo niseme tu nashukuru kwa kualikwa, angalau mimi nimekuja kwa kumbukumbu yako nitakuwepo. Wakati unakuwa tutakuwa tunakumbushana kwamba nilikuwepo kwenye kitabu chako cha kwanza. Sisi kama benki yetu tutaendelea kusupport. Unapokuwa na mawazo mazuri tutaendelea kusupport, kwa sababu tuna bidhaa ya watoto ni ya Jumbo ambayo kazi yake ni kuwajenga watoto, kwa sababu vitabu vyako vitanunuliwa. Unatunza, unatoa part 1, part 2, part 3 as you grow until you reach your destiny. Hongereni sana na waandishi wa habari, mimi niombe tu, hebu kisemeni vizuri, sababu kikiuza ndio kitapendeza zaidi. Asanteni sana na kushukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.